Hiyo ya kumtolea sadaka. Na hata Eliya alipoambiwa akatoe sadaka juu ya habari ya kwake na miungu ya Baali, Biblia inasema walikwenda katika mlima wakamtolea Bwana sadaka. Na hapo walipotoa sadaka, miungu haikupokea sadaka, miungu haikuleta majibu, lakini sadaka ya Eliya ikaleta majibu, ikaleta majibu. Na ilipoleta majibu, watu wakapiga kelele, wakasema, hakika huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Bwana, Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Iko jambo kwenye nguvu ya sadaka. Asikaribie mtu kwenye hema ya Bwana bila sadaka. Kwa nini Mungu akasema haya? Hebu tufungue Torati 33 mstari wa 19, utangulizi wetu.
Wingi wa bahari
Kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari
na akiba zilizofichamana za mchangani.
na akiba zilizofichamana za mchangani. Nini anasema? Anasema wamkaribie Bwana kwenye mlima na wayaambie mataifa, wayaambie mataifa, njoni tumtolee Bwana sadaka. Na anasema katika hiyo sadaka, anasema watanyonya wingi wa bahari, lakini anasema pia ile hazina iliyofichwa kwenye mchanga nayo itaonekana, nayo wataipokea, nayo wataipata. Kuna mambo yaliyofichwa, kuna mambo yasiyoonekana, lakini kwa nguvu ya sadaka yanasogea, yanaonekana, yanadhihirika, kwa sababu kwenye sadaka kuna mambo manne: uwepo wa Mungu. Sadaka huvuta uwepo wa Mungu. Unapotoa sadaka, sadaka inavuta uwepo wa Mungu zaidi ya wewe mwenyewe kuwepo katika hema ama sehemu moja. Lakini unapotoa sadaka, sadaka inavuta uwepo wa Mungu. Mbili, sadaka hufanya mtu akumbukwe na Mungu. Sadaka hufanya mtu akumbukwe na Mungu. Jambo la pili. Jambo la tatu, sadaka humweka mtu karibu na Mungu. Sadaka humweka mtu karibu na Mungu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, sadaka ina nguvu ya kufungua vifungo. Sadaka ina nguvu ya kufungua vifungo. Na hiyo ilikuwa mwanzo wa sadaka, mwanzo wa kuficha aibu. Sadaka inafunika aibu ya mtu. Sadaka inaondoa ile hatia ya mtu. Sadaka inaondoa kifungo cha mtu. Inafanya sadaka imsogeze Mungu. Inafanya sadaka mtu asogelee Mungu. Sadaka ina nguvu ya kumkaribisha mtu mbele za Bwana. Sadaka ina nguvu ya kumleta Bwana karibu na mtu, kwa sababu sadaka inaongea.
Amen.
Sadaka inaongea. Kwa namna ipi? Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni
Aha. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
ukateketeza sadaka na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza,
Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani
wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana na umeijaza nyumba ya Bwana.
ndiyo ndiyo. Aha.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwako juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana
Aha. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Ndiyo.
Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000
Wakatoa dhabihu ya ng'ombe 22,000 na kondoo.
na kondoo 120,000.
Aha.
Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakifu nyumba ya Mungu.
Ndiyo.
Wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana alivyovifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndiyo. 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 Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao.
Ndiyo.
Ndiyo,
na mafuta ya sadaka za amani,
na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba aliyoifanya Sulemani haikutosha kuzipokea sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta.
kwa sababu ile madhabahu aliyoifanya haikutosha kuzipokea sadaka.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Na anapokuja kwa ajili ya hiyo sadaka, anatazama sadaka hii inataka nini? Sadaka hii ina maana gani? Moyo wako unapotoa sadaka, kuna kitu ambacho unahitaji. Kama sadaka haitaongea moyoni mwako, jua Bwana hataongea kwenye moyo wako. Kama fungu lako la kumi halitasema kwenye moyo, Bwana hatasema. Kama sadaka yako ya ibada haitasema kwenye moyo, Bwana hatasema. Kama sadaka yako ya kushukuru haitasema kwenye moyo, Bwana hatasema. Kama sadaka yako ya kufungua mafungo kama isiposema ndani ya moyo, Bwana atanyamaza. Lakini sadaka yako ikiongea, lakini sadaka yako ikiongea, lakini sadaka yako ikiongea ndani ya moyo wako, Bwana hushuka, Bwana hushuka na kuleta badiliko, na kuleta badiliko, na kufanya matuo yako yajae uwepo, yajae uwepo. Ndipo sasa unaikuta ibada inakuwa ya tofauti. Ndipo sasa unakuta unaanza kujisikia amani. Ndipo sasa unakuta unaanza kujisikia furaha. Ndipo sasa unakuta unaanza kuyaona majibu yanakuja. Hebu weke makofi mazuri. Sadaka inashusha uwepo wa Mungu. Biblia inasema wana wa Israeli wakashika sadaka zao, ng'ombe zaidi ya 22,000 zikatolewa sadaka na mtu mmoja. Bado hao wengine, Biblia inasema haikutosha ile madhabahu iliyowekwa kwa ajili ya sadaka, kile kitenga cha sadaka hakikutosha kwa sababu mioyo ya watu ilikuwa imejiachilia. Sadaka hiyo ikabidi watengeneze, Sulemani aandae mazingira mengine ya kupokea sadaka za watu. Na kuambia kanisa, kama litajua maana ya kumtolea Bwana, hakuna atakayeugulia, hakuna atakayeumia, kwa sababu sadaka zinaongea. Na siri ya wana wa Israeli walijua siri ya sadaka. Gundua leo siri ya sadaka kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Sadaka ina siri, ina siri, na ndio maana Yesu akaizungumzia kama ni kitu cha siri kinachotolewa na mtu. Bwana tusaidie sana. Wakati Yesu amesimama kwenye chombo cha sadaka, akawaona watu wanatoa sadaka nyingi sana, lakini alimuona mama mmoja alitoa senti 2. Alafu Yesu achunguzaye mioyo ya watu akasema, huyu mama ametoa nyingi kuliko wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Si wingi wa mambo, isipokuwa kinahitajika sadaka inayoongea ndani ya mtu, ndani ya mtu anapopanda madhabahuni, sadaka yake inaongea. Ayayayayaya, hata kama ni kidogo sana.
Usiku akamwambia, nimesikia ulivyoomba,
Usiku akamwambia, aha, akasema nimesikia ulivyoomba.
na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Anasema na mahali hapa hatutoi sadaka kwa bahati mbaya, ni Bwana amepachagua kuwa sehemu ya kutolea sadaka zetu. Wanapotoa sadaka zao kwenye vijumba vyao, kwenye milima, kwenye majiti, kwenye mawe, kwenye mapango, sisi Bwana amechagua sehemu ya kutolea sadaka. Ni wapi hapo? Kanisani. Tunaleta sadaka zinazoongea, zinazoongea, na Bwana anaongea na sisi, anaongea na sisi, anatukaribia, anasema nimekuona kwenye maombi yako, na sasa nimechagua mahali hapo, mahali hapo ni sehemu yako ya kutoa sadaka. Hebu sema amina kama unaelewa vizuri. Hebu sema amina kama unatoa dhabihu katika madhabahu ya Bwana, Bwana lazima aseme na wewe neno. Haleluya, haleluya. Watu wamepoteza siri hii, watu wamepoteza siri hii ya kutambua thamani ya sadaka anayotoa. Israeli walitambua thamani ya sadaka wanayotoa. Watu wa zamani waliomwabudu Mungu wanaoshuhudiwa mema walitambua thamani ya sadaka wanayotoa. Ayubu anasema akamtolea Bwana sadaka zake na za watoto wake kila itwapo leo walipofanya karamu kwa ajili ya dhambi zao. Anasema